Kwingineko, mtazamaji, serikali imelalamikia ongezeko la visa vya uharibifu wa mali ya umma, haswa miradi ya maji, kama sababu kuu ya kutatiza usambazaji maji kwa wakazi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, wiki chache tu baada ya mradi wa Nyangoro wa takriban milioni 88 kufunguliwa rasmi na kinara wa ODM Raila Odinga, ambao ulitarajiwa kuweza kuwafaidi wananchi takriban 17,000. Mradi huu umekuwa ukiwa na tetesi, maswali mengi kutoka kwa viongozi, kutoka kwa wananchi. Je, matumizi ya fedha ya mradi huu yalikuwaje? Na je, faida zake zitaweza kuonekana kwa wananchi? Na ndio maana leo hii kama KTN News tutakuwa tunazungumza na wale ambao ni wasimamizi wa shirika la usambazaji maji TAVEVO hapa Taita Taveta. Pengine waweza kutuelezea tu kwa kina kuhusiana na swala zima hili. Je, matumizi ya fedha yalikuwa vipi na wananchi kweli wataendelea kupata huduma za maji kama vile ilivyokuwa imelengwa?
Asante sana Bwana Kimari. Kwa majina naitwa Richard Ngwatu, mimi ndo mkurugenzi mkuu wa shirika la Tavevo Water and Sewerage Company Limited, ambayo pia ndo implementing agent wa huu mradi wa Nyangoro Mwakitau. Huu ni mradi ambao umeshirikisha Water Sector Trust Fund wakiwakilisha European Union kama wafadhili pamoja na County Government ya Taita Taveta. Kuna huo mgao wa matumizi ya pesa ambapo WSTF ama Water Sector Trust Fund walitoa milioni 77 na County Government of Taita Taveta wakatoa milioni 11 kujenga 88 million shillings ambayo ndio inatajwa kama kiwango kilichotumika katika mradi huu. Kwa hivyo kwa sasa hii huu mradi wa Nyangoro Mwakitau tunatarajia kwamba utaweza kusaidia kufikisha maji kwa watu kadiri ya 17,000 katika ile eneo, lakini pia tunatarajia tu vile muda utakuwa unaendelea, pia idadi ya watu ambao wataweza kufaidi nao mradi utazidi kuongezeka, na lengo letu haswa ni kuhakikisha kwamba tumeconnect watu wa kutosha, kila mtu aweze kupata maji kwa kiasi ambacho kinastahili. Pia tuweze kushirikiana na vikundi vya kina mama, walemavu pia na vijana ambao tunalenga pia tushirikiane nao katika cooperate hizo water points zingine ambazo tumeweza kuweka hapo. Na pia huu sio mwisho wa kuhusika kwa Tavevo katika ile eneo la mradi.
Tuliweza kujenga vituo vitatu vya kukusanya maji katika vile vyanzo vya maji Kifurusinyi, Mangau na Mgambonyi, ambazo yale maji yanachukuliwa yanakuwa yanaelekezwa kwa collection chamber, ambayo kwa hiyo collection chamber ndo maji yanakusanywa, yanaweza yanatibiwa kuhakikisha kwamba yako sawa kwa utumizi wa nyumbani, na yanaelekezwa kwa eneo nzima kuanzia kwa Mnengwa, Msorongo, Makitau Secondary hadi kule Overseer Tanks. Kule Overseer Tanks kuanzia hapo tuko na distribution pipes ambazo zinasambaza maji kwa vitongoji kule Overseer. Na hela hizi pia tumeweza kutumia kuweza kubadilisha ile inaitwa rising main kutoka kwa Nyangoro borehole kwenda kwa tanki ya maji inaitwa Kisokokonyi tank, ambayo inaweza kusupplement ile maji ambayo inatoka kwa springs, kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na maji ya kutosha ambayo yanaweza kutumiwa na kutosheleza wananchi wenye walikuwa wamekuwa targeted kunufaika na mradi.
Kwa hivyo kwa kifupi tuseme unawahakikishia wananchi wa Taita Taveta kwamba fedha hizi zilitumika kiuhalali kabisa na hakuna fedha ambayo imefujwa?
Kwa uhakika kabisa, naweza sema kwamba hela hizi zimetumika kihalali na venye ilikuwa imepangwa, na ningependa kusisitiza kwamba huu ni mradi ambao umefadhiliwa na shirika la Water Sector Trust Fund na European Union, na kumekuwa na zile guidelines ambazo zinahakikisha kwamba hela hizo zinatumika kwa ile mipango ambayo ilikuwa imekuwa approved, na tuliweza kufuata hizo sheria zote na kuhakikisha kwamba kila shilingi ambayo ilitengwa katika mradi huu imeweza kutumika kunufaisha mwananchi wa Nyangoro hadi Makitau.
Okay, kwa sababu ya muda wacha tumalizie na mwenzako, pengine karibu. Tuelezee kwa kifupi, maanake nafahamu wewe ndio ulikuwa unasimamia mradi huu tangu uanze. Je, mshike mshike huu ambayo inaendelea hivi sasa, je, changamoto hizi zimeanza hivi sasa wakati mradi ama zilikuwa pengine tangu hapo mbeleni? Tueleze kwa kifupi kidogo.
Kwa majina ni Masdin Mwangemi, mimi ndio nimekuwa project manager wa mradi huu kutoka uanze hadi wakati huu, na changamoto hizi zimekuwa kutoka kitambo, maanake hata wakati tulikuwa tukifanya ile kitu inaitwa reconnaissance survey, kulikuwa na changamoto kwamba kuna baadhi ya watu hawataki maji yafike kwa wenzao, na kupitia changamoto hizo ndio tumepata pipe zetu zimekuwa zikiharibiwa Zinakatwa ili maji yasiweze kufikia yule mwananchi ambaye yuko targeted. Na kumekuwa pia na changamoto kwamba contractor mara kwa mara amekuwa akisimamishwa kufanya kazi yake na watu kwamba mbona unafanya mradi huu, kwa nini? Na hayo yote ni kuzuia kwamba kuna watu fulani hawataki yale maji yaweze kufikia wenzao. Na sisi tumekuja kama taifa kuhakikisha kwamba haya maji tuyasambaze kwa kila mtu, kila mtu apate maji kwa usawa na kwa haki.
Yeah. So kwa wewe, je, unahisi changamoto hizi zitakuwa mnazikabiliana nazo kivipi? Kwamba zitaisha ama bado mnaona mzozo huu utaendelea? Unaambiaje wananchi? Maanake kama utaendelea hivi inaonekana kwamba wananchi watakuwa hawapati huduma ya maji. Unawaambiaje nyinyi kama shirika mnafanya vipi?
Sisi kama shirika tunashirikiana na administration ambapo kufanya sensitization kwa community, kuwaeleza kwamba umuhimu wa mradi huu, kwamba maji yanafaa yasambazwe kwa kila mmoja. Na kupitia hizo engagements tumeona angalau kuna baadhi ya watu wameweza kuelewa sisi kama shirika tunafanya nini na tuko hapa ili kuwasaidia. So ni kuhakikisha wananchi kwamba hizi changamoto zitaisha, na changamoto katika kila mradi huwa ziko, lakini tunakabiliana nazo na kuhakikisha kwamba zitakamilika. Asante.
Okay. Na kama ulivyosikia, hizo ndio kauli za baadhi ya maafisa wa shirika la usambazaji maji hapa Taita Taveta County Tavevo, wakizungumzia matumizi ya fedha na malengo ya mradi huu, wakiwa wanasema hakika fedha hizi ziliweza kutumiwa kwa kadri ya malengo yake kulingana na sheria iliyokuwa imewekwa, na wanawahakikishia wakazi wa maeneo haya kwamba huduma ya maji itakuwa wanaipata kama jinsi ambavyo ilikuwa imetarajiwa. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Maktau, mimi ni Hezron Kimari.
Asante sana Hezron Kimari. Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu yetu ya taarifa za yanayojiri. Lakini mwendo wa saa 6 adhuhuri tunayo sehemu yetu nyingine ya jarida kwenye mahojiano, na hii leo tutakuwa tunaangazia swala la vijana kwenye biashara. Usiende mbali, kwani baada ya muda huo wa takriban dakika 10 zijazo nitaweza kurejea na wageni wetu kwenye studio. Usiende mbali.